District, sio ma OCD,
Yeah.
ambaye pale tunaye OCD wetu wa Chang'ombe, naomba asimame tumuone vizuri, ni mwanadada shupavu kabisa, Ariziki,
Makwaya.
tuko naye Chang'ombe, lakini pia tunaye OCD wetu kutoka Mbagala. Lakini kipekee kabisa nitambue uwepo wa kamati, wajumbe wa kamati yetu ya usalama ya wilaya ya Temeke. Nashukuru sana tumeweza kuungana na hii tunaendelea kuonesha kwamba tunafanya kazi kama timu moja. Mafanikio ya wajumbe fulani ndani ya kamati yetu ni mafanikio yetu sote, kwa sababu yakija masuala ya kiusalama huwa tunayajadili kama kamati na kuyatolea maazimio na maamuzi kama kamati na kuyafuatilia na kuyatekeleza na kusimamia kama kamati. Kwa hiyo tukasema kwenye hili jambo sio mafanikio ya jeshi la polisi peke yake, lakini mafanikio ya wajumbe wote wa kamati ya usalama ndani ya wilaya ya Temeke. Lakini nimefurahi sana tunao maaskari wetu awi ambao nadhani wengi hapa ni mainspector kutoka kwenye makata, sijafahamu vizuri, lakini vitendea kazi hivi ndio vinaenda kuwasaidia sasa wao kupambana na uhalifu ndani ya wilaya yetu ya Temeke. Lakini nitambue uwepo wako General Manager ndugu yangu William, lakini kipekee kabisa uongozi mzima wa Toyota. Hii ni kampuni ya Toyota na ndani ya Toyota ndo kuna chapa mbalimbali, si ndio? Ambao moja ya chapa ni chapa moja na hii Hero Hunter ambayo leo hii ndio imetufanya tumekusanyika hapa kuweza kushuhudia, mimi niseme tu ni tukio la kihistoria, kwa maana sidhani kama jeshi la polisi mmewahi kupokea vifaa kama hivi kutoka kwa wenzetu wa Hero Hunter tangia kuanzishwa kwenu. Kwa hiyo ni jambo la kihistoria kwetu sisi katika wilaya ya Temeke. Kwa hiyo tunashukuru tumeweza kuiandika hiyo historia kwa umoja wetu, lakini natambua sana uwepo wa wafanyakazi wa upande wa Toyota, lakini upande wa Hero Hunter, lakini kipekee kabisa ndugu zangu wapendwa kabisa waandishi wa habari, nimefurahi nimemwona dadangu Imelda pale tangia enzi hizo za mashindano ya urembo bado yuko kwenye fani hii na anaendelea kuitendea haki. Kwa hiyo nimefurahi kukutana na ndugu zangu waandishi wa habari. Na mimi ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na sisi tunaendeleza kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba eneo ambalo ni eneo la kimkakati, eneo la kibiashara, mkoa wa Dar es Salaam, eneo la Temeke, hususan kwa sisi ambao ni viongozi kutoka Temeke, tunaendeleza kazi kwa kuhakikisha maeneo yetu yanabaki salama. Watu hawawezi kuendelea kufanya kazi kama eneo haliko salama.
Salama.
Na sisi jukumu letu kama alivyosema Kamanda Muliro, sio kuwa sehemu ya watu wanaolalamika. Uongozi ni kuwa sehemu ya kutafuta suluhu, hata kama sehemu ni ngumu kiasi gani, lakini ilhali huko kwenye ile sehemu una wajibu wa kutafuta suluhu. Lakini kwenye suluhu hii ambayo tumeitafuta leo hii, mimi niseme kiuwazi kabisa, niwapongeze sana maOCD wetu kutoka Chang'ombe na Mbagala. Hili wazo walilitoa wao na wakalileta, wakasema kiongozi, tuna wadau, tuna changamoto hizi. Watu wanaoiba wanaitwa vishandu, wanaitwa vishandu, wanakwapua afu
Vishando. Wanakwapua na pikipiki.
Kimbia.
wanakimbia. Sasa wale ili waweze kupambana nao, afu ndio wamesheheni sasa hivi. Ukizungumzia masuala ya kiusalama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, hata eneo la hususan eneo la Temeke, hawa ndio wamekithiri. Wanajitegesha kwenye vituo vya mabasi, wanajitegesha kwenye mitaa. Na niseme tu nashukuru, tulikuwa tunapata sana matukio pale uwanja wa Taifa, lakini nilipofika pale kamanda, ndio maana nikasema sisi ni sehemu ya kuleta suluhu na kutatua changamoto. Nilielekeza kuwekwe taa 32 ule mtaa mzima, na sasa hivi uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mikakati ambayo tumejiwekea. Ni sehemu ya mikakati ambayo tumejiwekea kuhakikisha maeneo yote ya Temeke yanabaki kuwa salama. Lakini tunatambua jeshi la polisi peke yake haiwezi. Ulifika mwezi kama uliopita hivi pale Temeke na tukakubaliana ku revive community policing, polisi jamii. Na ambayo nikwambie kabisa kwa taarifa, nadhani unapata taarifa kwa Viongozi wenzako, kwa kweli ile imeibua hisia nzuri chanya sana, na ushiriki wa wananchi kwenye swala zima la polisi jamii umeongezeka kwa kiasi kikubwa, hususan ushiriki wa viongozi, wenye viti na madiwani. Na maelekezo yangu nadhani tutapata taarifa tu kutoka kwa mausidi wetu ambao wao wataipata kutoka kwa mainspekta wao wa kata, kujua tu hali ilivyo ili kuweza kuendelea kuweka msisitizo. Kwa hiyo ile ni sehemu ya kuisaidia jeshi la polisi kuweza kupambana na uhalifu, na hii pia ni sehemu ya kuiwezesha jeshi la polisi letu kuweza kuendelea kupambana na uhalifu. Mapambano dhidi ya uhalifu ni jukumu letu sote. Unajua jana mimi huwa naingiaga kwenye groups za mitaa mitaa huko nachunguliaga chunguliaga, kwa sababu lazima uangalie watu wanaongea nini, wanasema nini. Sasa kuna kundi moja unachungulia unasema, hey, kuna mhalifu. Sasa huyu mhalifu tunamfahamu, amefanya uhalifu, amerudi tena kwenye jamii, tunamfahamu. Kwa hiyo unaona kabisa hili swala la kushughulika na uhalifu ni letu sote, kwa sababu wengine hapa tunakaa na wahalifu tunawafahamu, lakini hakuna hatua madhubuti ambayo tunaichukua. Kwa hiyo kupitia hadhara hii niendelee kusisitiza jamii yetu tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi. Jeshi letu la polisi linafanya kazi kubwa ngumu katika kuhakikisha tunabaki salama, lakini sisi pia tuna wajibu wa kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa juu ya uhalifu, hata kama ni dada yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni mtoto wako, kwa sababu wengi tumegundua wanatokana na ile jamii, wanalindwa na ile jamii, wanahifadhiwa na ile jamii na wanafadhiliwa na ile jamii. Kwa maana akitoka kwa kiiba akirudi pale watu wananunua TV kwa bei ambayo ni chini. Kwa hiyo rai yangu inaendelea kutoka kwamba jamii tushirikiane na jeshi la polisi. Sisi kama viongozi tutaendelea kutoa maelekezo, kuyasimamia, lakini pia tutaendelea kuiwezesha jeshi letu la polisi kuweza kutekeleza majukumu yake. Lakini lazima tutambue, kwa sababu haya ni masuala mtambuka ya kijamii, ni lazima na sisi tujitafakari kwamba tunasaidia katika kupambana na uhalifu ama tunachangia katika kuongezeka kwa uhalifu kupitia malezi. Nilishukuru hata juzi niliongelea swala la malezi. Sasa hivi tunapata kesi nyingi sana za watu kulawiti, kubaka, lakini tunaweza tukapambana nalo huku, lakini chimbuko lake ni jamii, malezi. Kwa hiyo mimi niendelee tu kuwashukuru familia hii ya Karimjee Jivanjee. Kakaangu pale ulivyo tulikutana tukajadiliana, na nishukuru ulisema utanipa 4, leo umenipa 5. Ni surprise nzuri, kwa hiyo tunakushukuru sana, na kuna mengi ambayo umeahidi tutaendelea kushirikiana. Kwa hiyo mimi naomba sana muendelee kuweka milango yenu wazi, kwa sababu na nyinyi pia mna wajibu. Mkifanya biashara sehemu ambapo kuna usalama, biashara zenu zinabaki salama pia. Lakini tukifanya biashara sehemu ambapo hakuna usalama, hata nyinyi biashara zenu zinaathirika kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana naendelea kusisitiza ni lazima tushirikiane katika swala la usalama. Sekta binafsi ishirikiane na serikali, lakini wanajamii washirikiane na serikali. Tukishirikiana hivi kwa umoja wetu, haya matatizo yanakuwa yanabaki historia. Kwa hiyo mimi leo nilikuwa nasema tu hayo kamanda, nikasema nigusie hayo kwa sababu watu wanaweza kafikiri hili ni jambo tu la jeshi la polisi. Nyinyi mnatoa leadership, lakini kija kwenye utekelezaji kila mmoja wetu lazima tushirikiane na nyinyi katika haya mapambano ili tuweze kufikia yale matokeo ambayo tunayatarajia. Lakini sasa kwa lile ambalo limefanya na wenzetu wa Toyota kupitia chapa yao ya Hero Hunter, nitumie fursa hii kuwaalika wadau wengine kuguswa na wao kwa namna moja ama nyingine kushirikiana na wilaya ya Temeke katika kutatua changamoto mbalimbali, iwe ya kiusalama, iwe ya kiulinzi ama ya kijamii. Lakini kwa sababu hapa tumekuja kwa masuala ya ulinzi, kwa wale ambao wataendelea kuguswa, nadhani hii ni mwanzo tu. Tunaweza tukipata hata pikipiki 50 ni jambo la heri. Yaani kila askari akiwa na pikipiki chake itakuwa ni kitu kizuri kabisa katika kutusaidia kupambana na uhalifu. Lakini kubwa, tunaendelea kutoa shukrani zetu kwa hili ambalo umetufanyia, na nimefurahi kwa sababu ukizungumzia efficiency na kwamba hizi pikipiki kiuchumi, kwa maana hata sisi huku itatusaidia kufanya kazi vizuri zaidi.
Kwa maana tuna uhakika tukiweka full tank, huyo mtu ataweza kukimbizana na mwizi hata wiki nzima, si ndio?
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Safi kabisa yani.
Yaani kutokuwa hakuna visingizio kwamba ataweza kukimbizana na mwizi wiki nzima na simu anachaji hapo hapo.
Na simu anachaji hapo.
Kwa hiyo hamna ile sipatikani. Upatikani vipi? Chaja iko pale, chaji tukutafute na utupe mrejesho, umekamata hujakamata. Kwa hiyo itatusaidia sisi, ufanisi wa teknolojia pia unatuwezesha na sisi kuweza kuwa na ufanisi kwenye utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa hii nadhani ni mfano mzuri na pia imetupa sisi mwanya kuwaambia umma wa Tanzania ubora wa bidhaa ambazo mnazo humo ndani kupitia chapa yenu hii ya Hero Hunter. Na ni imani yangu baada ya press hii mtapata wateja wengi sana.
Amin.
Si ndio?
Amin. Yeah.
Mtapata wateja wengi sana. Lakini pia unajua serikali ikienda sehemu ime endorse. Si ndio? Tumefanya kama endorsement hapa. Tumeweka uhalali kwenye hii bidhaa yenu. Kwa hiyo watu wataona kwamba kweli hii bidhaa kile kinachosemwa ndicho hicho ambacho kina uhalisia. Kule Wazaramo wanasema zilongwa mbali zitendwa mbali, lakini wanasema sasa hivi zilongwa zitendwa.
Zitendwa.
Kwamba kile ambacho kimezungumzwa hapa ndio kenyewe ambacho kipo. Kwa sababu wataona jinsi gani mapolisi wanapambana na wahalifu kupitia hizi pikipiki. Kwa hiyo wataona kwa vitendo kile kizuri ambacho kinakuwa represented na hii chapa yenu, na sisi tunafurahi kuwa sehemu kwa namna moja au nyingine ya mabalozi wenu kwa kuwasemea hili, lakini kikubwa kwa kile ambacho umetufanyia sisi. Imekuwa ni mfano mzuri na nina matumaini yangu wako wengi ambao wataiga. Basi nisiwe mtu wa kusema sana, maanake hapa sio sehemu ya kutafuta kura. Unaweza kaona hapa unatafuta udiwani, lakini imekuwa ni sehemu tu ya kushukuru na kuwaomba sana jeshi la polisi, vifaa tuvitunze, tuvitunze vifanye kazi ile ambayo iliyokusudiwa, na ni imani yangu sasa, kwa sababu tulikuwa tunasema tunapata changamoto 1 2 3 kwa sababu hatuna vifaa. Vifaa hivi hapa. Zile changamoto tulikuwa tunazijadili kwenye vikao, tunataka tupate changamoto mpya. Yaani unajua changamoto haziishi, lakini ubaya ni kudili na changamoto ile ile moja tu kila siku. Kwa hiyo tumeleta zile changamoto ambazo zilikuwa tunaona zitatatuliwa na hizi pikipiki, tuone kweli kwenye vikao vyetu zimetatuliwa, tutafute changamoto zingine katika kusaidia wananchi wetu waweze kuendelea kuishi kwa usalama na utulivu. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, niwatakie mchana mwema na kazi njema. Asanteni sana.
Asante sana.